Nduta Macharia. Ndio maana uliona serikali ya Vietnam ikisema nini? They will not allow mtu yoyote awe wa nchi yake ama wa nje mwenye anapeleka substances ama drugs yenye inaharibu nini watoto wao wa Vietnam, which is right. Hata Kenya tunaishi kila wakati. Kenya inapambana, wazazi wanapambana. Kuna mzazi anapambana au anafikiria tu siku moja alale hivi amuke, akuwa na ni kama ndoto, mtoto yake ameacha madawa za kulevya. Kuna mtu analala tu hivi anawaza, aamuke mzee yake akuwe ameacha madawa, akuwe amerudi form kwa sababu ya hizi vitu zinaitwa hard drugs. That's uliona serikali ya Vietnam ilikuwa strict sana na story ya Nduta. Strict. Tusiende mbali guys. Kuna huyu kijana anaitwa nani? Kuna huyu kijana anaitwa Kimani Mbugua. Kila mtu amesikia story ya Kimani Mbugua. Kila mtu anajua story ya Kimani Mbugua. Kimani Mbugua ni kijana alikuwa na nyota. Alikuwa na nyota mzuri watu wangu. Alikuwa mwanahabari wa Citizen. Alikuwa analipwa pesa mzuri sana per month. Si mnajua kijana? Nani saizi amhurumii? Mtu anaonange video zake unashindwa, una wonder what happened. Kijana alianza kimchezo mchezo, mwenye akielezea alisema alinunuanga shash, shash ni bangi ya foreigner. Alinunuanga bangi ya 50 bob. Akaenda akavuta. Na kuanzia hapo ndo akafeel, wakati alivuta akafeel ako na kienergetic fulani hivi, kinguvu fulani, na akafeel yeye ni Superman. Na akaanza kukua na zile hallucination za venye ata rule the world, venye atakuwa mwenyewe kwa dunia. Na hapo ndo Kimani Mbugua kichwa yake ilianzia kuruka. Mnakumbuka ile story mpaka alikuja akachapisha venye alichapisha akasema mama yake ni wanted, alimuiba kutoka kwa OC. Guys, si mnakumbuka hiyo story? Akachapisha venye mama yake ni wanted na akachapisha majina yake, na mpaka akachapisha akasema kwao walipangi stima juu ya hiyo madawa, hard drugs. Ndio ukiona serikali ya Vietnam iko strict, inajua madhara. Inajua madhara. Hiyo gava si ati ni strict bure. Inajua this hard drug inaharibu watu ambaye they have a future. Vijana ambaye kabisa kabisa wako na ndoto ya kuchange familia yao, ya kuchange jamii. Lakini hizi hard drugs zinawaharibu. Hata hapa Kenya kuna wengi wanaharibiwa. So Kimani Mbugua alicome up siku moja. Akapiga nduru, akapiga nduru akitangaza ati ako na ukimwi. Akakuja tena akatangaza ati sijui yeye anaabudu shetani. Hapo ndo watu walianzia kurealize huyu Kimani Mbugua hayuko sawa. Wakaanza kuona na kumbe si jokes zake, si ati ni anashoot ma content. Huyu kijana ako mad, kichwa imeenda. Na akapelekwa na nani? Na Mike Sonko rehab 1 year. Kijana amekaa 1 year pale rehab akatoka. Kutoka ni nini mtaa, maboys ndo wale wanamngojea, wakampeleka wapi? Kitu inaitwanga chumni. Chumni ni kashimo kwa kona. Wakaanza tena kumshikisha. Kimani Mbugua si ndio hiyo kichwa tena imeboom boom. Jana ndo tumeona Mike Sonko akimrudisha rehab mara ya pili. Na unajua rehab inalipwa pesa ngapi bro? Rehab inalipwa do mob. Yaani Mike Sonko ameamua kujitolea arudishe Kimani Mbugua tena wapi? Rehab. Na anamrudisha kwa sababu ya failing of the family na friends wenye wamechangia Kimani Mbugua na alikuwa amepona, wakamrudisha kwa this hard drug. Hard drug. That's why nakwambia Vietnam ndo maana wakuwe na sheria kali hivyo ya kunyonga mtu na ndo wanyonge Nduta wetu, Ni sababu ya maresult kama hizi. Watu wangu. Sijui kama umeona tu video ya Kimani Mbugua venye alikuwa normal guys. Sijui kama umeona. Sijui kama umeona bro. Na kuna mtu hapa tu Kenya, kuna familia tu inaombanga, inasali, inalia. Kuna mzazi anaishi kulia kwa sababu tu watoto yake wa change.
Ama mtoto wako achange atoke kwa madawa zimemmeza. Kuna wazazi sahii hapa Kenya wanapigwanga na watoto wao, na si ati mtoto ni mbaya, sababu ya madawa zenye anatumia. Sababu ya hizi madawa, hard drug. Vijana, mika unawatch video, jaribu uwezavyo venye unaweza acha hizi madrugs zikutake, zikucontrol, zikupeleke side nyingine. Wazazi hapa nje wafurahingi, wazazi wafurahingi kabisa wakiona watoto wao wanazama na kupotea, unacheki. So guys, mimi leo nikapita pita zangu tu, kupita pita zangu tu, nimetulia, nimekaa. Napatana na kastori kaingine tena very interested. Mpaka mimi mwenyewe nikacheka. Kuna huyu jamaa anaitwa Joseph Wambogo. Sijui kama umesikia story ya Joseph Wambogo. Joseph Wambogo ni kakijana kamestakiwa na kesi ya ubakaji, rapist. So Joseph alikuwa amefungwa ndani na akapelekwa kotini akastakiwa, alafu akaachiliwa na bond. So anaendanga kusikiza kesi. Jamaa ameenda kusikiza kesi leo, akaenda akaibia judge simu bwana.
Is it true umechukua simu kotini?
Kuchukua niliokota iko hapo. Kuchukua ati nilichukua kutoka kwa mtu, nilipata hapo juu. Sikuchukua, nilipata tu hapo. Na kwanza ilikuwa na karatasi, karatasi zingine hapo. Kuchukua hiyo karatasi za ilikuwa na karatasi, kufungua karatasi ndio nilipata simu ndani.
Hiyo ni lini?
Leo tu.
Kijana amefika hivi akaona ai, jaji amezubazubani ni nini sijui ati ameenda ameacha simu hapo. Kachukua tenje akatupa kwa mfuko na akadisappear. Ametrakiwa akashikwa. So saizi ako na kesi mbili. Hii Kenya wachana naye. Ameiba simu ya pesa nyingi, ameenda ameiuza pesa kidogo. Pesa ampeleka wapi? Kwa drugs. Kwa drugs. Kuna mwingine tumesikia sijui ni Western huko. Hiyo story tena imetokea Western. Kijana amechoma nyumba ya wazazi na kila kitu. Kwa sababu ya nini? Bag ya 700 ya kuweka hapa kwa mgongo, ama hata sijui ni 500. Akachoma kila kitu kwa nyumba, akachoma nyumba. Sababu tu ati ameulizia bag yangu ilikuwa hapa iko wapi. Kitambo waende wamuletee, na walikuwa wampeleka kwa nyumba yake yenye anaishi, yenye analala. Alikuwa asha seti moto kwa nyumba. Alikuwa ameseti moto. Mimi si ati nasema hivi kwa sababu na support ama ati I celebrate ama ati nafanya nini na support venye Nduta alifanyiwa. We know, hata mi najua vizuri Nduta is totally innocent. Hakukuwa mhusika mkuu. But kitu mi huwa inaniuma ni eti this girl anasuffer. Huyu msichana anaumia ama alihukumiwa kwa makosa yenye si yake, wakati the big fish ama kipedi kenyewe bado anaendelea kufanya biashara yenyewe hapa Kenya kwa watoto wengine. Ajeshikwa. John Njoroge na wengine, najua hiyo branch ni kubwa, drug dealers wanakuanga watu wengi sana. So yeye amesuffer huko, stay silent, saving the family, but Nduta akukumbuka. Yes, hata kama walikuwa wamemwambia ukiongea tutaua familia yako, but amesahau kuna many people wataendelea kutumwa na madawa za kulevya na wengine wataendelea kushikwa miaka nenda miaka rudi kwa sababu ya huyu mtu amesave. Because even the government imeshindwa itaanzia wapi, imeshindwa itaanzia wapi story ya huyu msichana. 'Cause the main reason walikuwa wanatuma wajumbe huko ni kuconfirm Nduta kama hako na aongee, awape at least ka details kidogo mali wataanzia, gava itaanzia nini uchunguzi, lakini wapi fail. So story imeisha hivyo, hatujui really ya ukweli ni huyu mtu huyu ndo alituma Nduta, huyu ndo alimwekea madawa, we don't know. Mara tunasikia Mnigeria, unaona kesi inarukaruka tu hivyo.
Hiyo ndio kitu mimi huwa inaniumiza, ndio inafanya naongelea story ya Nduta. Kwa sababu ingekuwa better ama best even wale wasichana wawili wenye walikuwa na travel na Nduta the same day wange come up tu na wa link a little information, waseme sisi tulikuwa na Nduta na tuna work kwa huyu kadogo tu, na hata gava wa protect wafiche, isiseme ni hao wamesema kitu kama hiyo. At least this girl ama soul ya huyu msichana Margaret Nduta ingepata justice, ingepata justice. Justice ingekuwa at least imefanyika na tungezuia pakubwa zaidi, tungezuia pakubwa zaidi, because hata kama tungezuia ingekuwa imejaribu, sababu serikali yetu na siku hizi si ati kusema inazuia, si imeshika Rich Kamunge. Nini imefanya zaidi ya kumwachilia na bondi ya shilingi milioni 5? Mtu anadaiwa mapesa. Saizi umeona kuna msichana pale alikuwa ametoa sijui 100 and ngapi. Na niliwaambia story venye itaenda, hata nitakuja niwapigie. Wacha niendelee kuwafanyia research. Nikuje niwapigie saizi story ya Rich Kamunge venye imeumana, mali imefikia. Hiyo ni chai ya another day. Siwapei hiyo chai sahi. Siwapei. Wacha nifungie kwa thermos. Wacha niweke kwa flask. Niendelee kuiongeza kasukari kwa mbali. Nikuje nikupigie tu ya Rich Kamunge enye itakustua. Mambo yenye itakustua, itakushangaisha, itakuacha umesema wa kweli Kenya maajabu. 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 Anyway guys, thank you so much for watching. Hope uko pale na umesha subscribe. Kama ulikuja subscribe, alafu usisahau kuweka like yako kwa hii video. Mimi niendelee kukupa the latest update hapo hivyo, si ndio? Subscribe, like and comment. Pia usisahau kushare the video. Bye guys.